Hapa leo nimekuja kuona hii soko yetu. Hiyo soko ni soko ghorofa 6 na itakuwa tayari mwezi wa 10. Nikifika hapa kwa maneno ya mashujaa, nitakuja kufungua hiyo soko. Nyinyi mko tayari? Na sio hiyo soko peke yake, tunajenga soko 14 mpya hapa Eldoret, kila hapa Uasin Gishu, kila sehemu. Tunaelewana? Na sio soko peke yake, tumeweka hapa Eldoret shilingi bilioni 3.5 ya kujenga masoko. Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na miradi ambayo itapatia vijana wetu ajira. Hapa Pioneer leo tuko na vijana 1500 wanafanya kazi hapo Pioneer kwa affordable housing. Hapa railway station hapo tunajenga nyumba 2000 vile vile. Pale AMS tunajenga nyumba ingine 2000. Pale Kidiwa mambo ya affordable housing inaendelea. Munasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Hapa Eldoret tumeweka shilingi Uasin Gishu tumeweka shilingi bilioni 37 ya affordable housing, ya markets na ya hostels ya vijana wetu wa university na wale wa TVET. Mimi nawaambia bwana, hakuna serikali ingine imeweka miradi ya mabilioni katika taifa letu la Kenya kama hii serikali nyinyi na mimi tuliunda. Na ndio mimi nasimama mbele yenu kuwaambia mimi niko tayari. Sijui nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Tuendelee kujenga? Tuendelee ama tuendelee? Nijenge hii manyumba. Nyinyi mko tayari kuishi? Wewe kijana, sikiza bwana. Hakuna haja ya kuishi kwa slum. Wewe ukuje ujipange hapo kwa affordable housing, nitahakikisha kwamba hiyo nyumba ni ya bei nafuu, wewe itatoshana na mfuko yako. Mungu ametuletea baraka ya mvua, sijui itafanya namna gani. Munasema tuendelee ama tusimamishe? Tuendelee? Munasema tuendelee? Na hii mvua tuendelee? Aki nyinyi mko na maneno. Ya pili, hapa pia nimeweka pesa ya kujenga mabarabara. Hii Uasin Gishu tuko na pesa bilioni 8 ya kujenga barabara kilomita 350 mpya, na hiyo barabara inaendelea. Mimi nimepitia huko Soi inaendelea, kule Moiben inaendelea, kule Kesses inaendelea. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sitima tuunganishe, tuendelee. Hapa mumekuwa mnajua tulikuwa na matatizo na hospitali yetu hapa. Sasa tumeweka pesa ingine bilioni 20 kujenga referral mpya hapa karibu na airstrip. Nyinyi mko na hiyo habari? Mko na habari hiyo? Niendelee ama nsiendelee? Niendelee ama nsiendelee? Tarehe 20 mwezi wa 10 tunakaribisha Kenya mzima ikuje Eldoret tuwaonyeshe mambo. Nyinyi mko tayari bwana? Mko tayari? Hapa ndio tutakuwa na maadhimisho ya mashujaa, na ndio sababu hiyo nimeweka pesa pale tumalize stadium ya Kipchoge na tumalize stadium ya 64. Pale kwa Kipchoge iko contractor, nimeambia afanye 24/7. Pale 64 pia nimeleta contractor kuanzia jana, aendelee na kujenga hiyo stadium vile vile. Alafu sisi tutapokea wageni. Muko tayari? Hiyo stadium imalizike, tumalize kabla ya mwezi wa 10. Tuendelee ama tuendelee?
Mimi niliwaeleza ya kwamba nitapanga mambo ya kilimo. Leo Kenya ni nchi nambari 1 bara la Afrika kwa kuzalisha maziwa. Mbolea ilikuwa inatusumbua, tumenyorosha. Na mimi nataka niwaambie, Eldoret oye! Eldoret oye! Mnasema tuendelee? Niendelee na kazi. Nimeajiri walimu 100,000. Hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi Kenya bwana. Ni hii serikali mimi nimeunda na nyinyi. Hii Kenya itakuwa Singapore bwana. Hii Kenya tutaibadilisha. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niliwaambia nitanyorosha kilimo, nimenyorosha kilimo. Maziwa Kenya ndio number 1 katika bara la Afrika. Bei ya maziwa iko sawa, bei ya kahawa iko sawa, bei ya chai iko, majani chai iko sawa, bei ya miwa iko sawa. Mambo ya kilimo inasonga mbele, gharama ya kulima imerudi chini kwa sababu tumepunguza gharama ya mbegu na mbolea. Tuendelee ama tuendelee? Niliwaeleza ya kwamba sio vizuri mwananchi auze shamba yake ati anaenda kulipa gharama ya hospitali, na ndio nikaweka mpango ya SHA. Leo Kenya hii wananchi milioni 32 wamejisajili ndani ya SHA. SHA imelipa bilioni 178 gharama ya wananchi kutibiwa hospitalini. Wananchi zaidi ya milioni 8 wametibiwa na bima ya afya ya SHA. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia ndugu zangu, watu wa Eldoret, nyinyi mlinipatia kazi, si ni kweli? Mimi niliwaambia nitapanga elimu, nimepanga elimu, nimeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumeweka funding model ya watoto wetu. Kila mtoto sasa ako na pesa ya kusoma university na college. Watu wa Eldoret, mimi niliwaambia nitapanga mambo ya matibabu. Leo tuko na SHA imefanya kazi kubwa. Niliwaambia nitapanga vile hawa vijana watapata ajira. Leo hapa Eldoret, hapa Pioneer tuko na vijana 1,500 wanafanya kazi. Hii soko yetu hapa kuna vijana 350 wanafanya kazi. Pale kwa railway pale mahali tunajenga affordable housing tuko na vijana wengine 1,500 wanafanya kazi pale. Tuko na Kidiwa vijana zaidi ya 500 wanafanya kazi pale. Tuko na AMS pale, tuko na project nyingine ya affordable housing vijana zaidi ya 1,000 wanafanya kazi pale. Mnasema tuendelee ama tuendelee?